Shiriki michezo ili kazi iendelee. Kwa majina mimi naitwa ndugu Salumu Mkwatile, ni mwanachama wa Mwanza Stars Veterani, na siku ya Jumapili tutakuwa na mchezo baina ya wanachama wenzetu, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda pamoja na mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Joshua Nassari. Mchezo unaenda kufanyika ndani ya uwanja wa Nyamagana Stadium siku ya Jumapili saa 2 asubuhi, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi.
Pengine zipi sababu za kuandaa mtanange huu wa maveterani kati ya Mheshimiwa Mtanda veterani na Mheshimiwa Nassari veterani?
Hii idea imetokea kwa viongozi wetu. Waga tuna utaratibu huu. Kwa hiyo kila Jumapili waga kuna dabi mwanachama na mwanachama. Kwa hiyo safari hii ni zamu ya Mheshimiwa Saidi Mtanda na Mheshimiwa Joshua Nassari.
Wachezaji wanatoka wapi katika kuunda timu hizi mbili zitakazopepetana siku hiyo ya Jumapili?
Wachezaji wametoka ndani ya Mwanza Stars Veterani, ndani ya veterani yetu. Kwa hiyo wachezaji wanatoka pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Saidi Mtanda anachagua wachezaji wake ndani ya timu, pamoja na Mheshimiwa Joshua Nassari naye anachagua wachezaji wake ndani ya timu. Kwa hiyo kuna vikosi viwili, kuna kikosi cha Mheshimiwa Saidi Mtanda na kikosi cha Mheshimiwa Joshua Nassari ndani ya Mwanza Stars Veterani. Unajua, unavyozungumzia veterani ni watu ambao tulicheza mpira zamani, sasa hivi tumestaafu. Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Saidi Mtanda na Mheshimiwa Joshua Nassari huwa tunakutana uwanjani.
Okay, hebu tupe utaratibu wa mchezo huu. Unapepetwa saa ngapi hiyo Jumapili na vipi, kuna kiingilio chochote?
Utaratibu wa mchezo huwaga yanaanza saa 2:30 asubuhi na hakuna kiingilio. Kwa sababu mie ni msemaji wa Mheshimiwa Joshua Nassari. Kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa technical bench ya timu Nassari, Bwana Jula Boy pamoja na Agustino Ndibalema wameniambia siku ya Jumapili saa 1 asubuhi kuna gari zitatoka Magu, kuna basi pamoja na Costa zitatoka Magu, zitachukua watu kutoka Magu. Lakini pia nimepenyeshewa taarifa pia kwamba mkuu wa wilaya ya Misungwi pia naye anatoa gari. Kwa hiyo watu watatoka Magu, watatoka Misungwi, watu watatoka ile wapi Sengerema, watu watatoka Ukerewe kwa ajili ya idabi siku ya Jumapili. Na hizo ni taarifa ambazo nimepenyeshewa na viongozi wangu wakubwa kama Jula Boy pamoja na Agustino Ndibalema. Kwa hiyo siku ya Jumapili si ya kukosa. Uwe unatokea Pasiasi, unatokea wapi, yani Mwanza yote tutakutana Nyamagana Stadium siku ya Jumapili.
Mimi naitwa Sefu Magari, East African Center. Mimi ni msemaji wa RC Mtanda, timu Mtanda. Kauli mbiu yetu ni shiriki michezo ili kazi iendelee. Ndio kauli mbiu yetu katika hii game ya Jumapili tunayocheza. Michezo ni afya, na tunapokuwa na afya tunashiriki michezo, michezo inaleta afya nzuri. Na tutakuwa tunafanya kazi kwa bidii na juhudi. Hii ni burudani haijawahi kutokea kwa Mwanza, kwa sababu sisi ni timu Mtanda, na timu Mtanda unajua ni watoto wa town, tunatoka hapa hapa mjini. Si hatusafiri, hatutoki Magu na mabasi, hatutoki wapi, si tuko hapa hapa town, wanatukuta. Na timu yetu tumejipanga, timu Mtanda. Yaani ni burudani kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Njoo ushuhudie.
Kikosi chako ni timu RC Mtanda, japo kwa uchache tu tutajie wachezaji kadhaa ambao wanakupa kiburi ya kusema naam, timu ya Mheshimiwa Nassari mtakwenda kuwanyosha siku hiyo ya Jumapili.
Bana, wachezaji wanaonipa kiburi mimi kwenye timu yangu kama msemaji, kwanza kuna RC pale mbele. Alafu kuna kijana wangu Hussein Bunyonyo, huyo mchezaji wa zamani watoto wa Afrika. Alafu kuna Jerison Tegete, wewe mnamfahamu, mchezaji wa timu ya taifa. Mkono wa kulia kuna Elias Mwachula, mzee ambaye amecheza Pamba kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kikosi changu kiko kina watu mahiri sana. Nipo mwenyewe Sefu Magari East African Center, kitachafuka pale mbele.
Kwanza hii dabi ni kubwa sana. Kisha ona sehemu mko na rais wa mkoa, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mtanda, ujue lazima kuna baadhi ya watu kama viongozi wakuu wa wilaya ya Ilemela, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, tuna mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Misungwi atakuwepo, lakini pia tuna wabunge, tunatarajia kupata Mama Mabula mbunge wa Ilemela, Mheshimiwa Mabula Stanislaus mbunge wa Nyamagana, lakini pia Bonaventure Kiswaga pia tunatarajia kuwa naye, yeye ni mbunge wa Magu. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana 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 wananchi wa jiji la Mwanza na vitongoji vyake vya karibu saa 2:30 asubuhi katika uwanja wa Nyamagana.
Tutakuwa na mechi nzuri sana, mechi ya kirafiki, mechi ya kujenga afya, lakini pia kama tunahamasishana ili kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana umeona slogan yetu tunayoenda nayo tunasema shiriki michezo ili kazi iendelee. Tunatarajia kuwa na surprise ya viongozi wakubwa sana katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wengine wamesema tusitaje, tusiwataje, watafanya kama surprise, watakuwepo. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana katika dabi hii. Ndio maana napenda kuwakaribisha wananchi wote wa jiji la Mwanza na vitongoji vyake. Karibuni sana, muangalie burudani, lakini karibuni mshiriki na viongozi wenu, msikilize neno ambalo watawaeleza pia kwa ajili ya kulijenga taifa hili na kujenga afya zetu kupitia michezo.